Serikali zinataka tuhubiri uongo, nusu uongo, nusu ukweli, na Yesu hajatutuma hivyo. Yesu ametutuma tuhubiri ukweli. Ukisoma kitabu cha Mathayo ni mlango wa 6:20 pale na 4, hakuna jinsi vile mtu mmoja anaweza bibi anaweza kapenda mabwana wawili. Huwezi ukapenda vitu vya ulimwengu na umpende Yesu Kristo, haiwezekani. Sasa kwa hivyo mahali penye ukweli umo tu ni ndani ya maandiko, na serikali haitaki tuhubiri ukweli. Tujifunze, tuangalie Yakobo anauawa kwa ajili ya Yesu. Tuangalie Eliya analia, anaenda paka kulala chini ya mti mritembwa, anajiombea roho yake ife vile manabii wanauawa kwa sababu ya neno la Yesu Kristo la ukweli. Sasa kama tena imefika wakati wa kuweka wachungaji gerezani, ni sasa. Na wachungaji ole wenyu, mwende muhubiri jinsi vile serikali inataka, muhubiri jinsi vile wanasheria wanataka. Ole wenyu. Yule president anayekushika wewe kama mchungaji, ni kweli umesimama kwa kweli ya Yesu Kristo na kujitenga mbali na dhambi, huyo president siku inakuja pia yeye ataishi duniani milele. Hatuhubiri neno la mwanadamu, tunahubiri neno lake Yesu Kristo. Numbers 23 verse number 19. Mungu si mwanadamu aseme uongo. Kwa nini mimi nikuje nihubiri uongo? Nikatae kuambia wanadamu jinsi vile Yesu anasema? Serikali zikileta vitu vya ulimwengu, mimi niunge mkono? Nikuje nikwambia kwamba fanya hiki, serikali imetoa hiki, fanya hiki. Shadraka, Meshaki na Abednego wanapinga serikali ya Nebukadneza. Sasa alikuwa mfalme, mbona wanapinga? Vile walipinga walitupwa katika tanuru la moto, lakini Mungu alishuka akawa pamoja nao. Kwa hiyo kanisa, tumo katika wakati wa mateso. Jueni hivyo. Na we pastor mwenye unataka kuhubiri serikali za dunia zikupende, ole wako. Ole wako. Wewe pastor mwenye unahubiri wanadamu wa dunia wakupende, ole wako. Tusimame katika msimamo wa mitume na manabii. Tusimame katika injili yenye Yesu Kristo alihubiri. Tubuni, ufalme wa mbinguni unakaribia. Lakini leo injili imebadilishwa na maajabu tu. Amos mlango wa 8:12. Tazameni siku zinakuja, kutakuwako na njaa, sio njaa kukosa neno, sio njaa kukosa maji wala chakula, ni njaa kukosa neno lake Yesu Kristo la ukweli. Na leo ukienda makanisani tunapata kwamba tunahubiri kuhusu maendeleo ya duniani hapa. Maendeleo sio mbaya, maana Kristo ndio mwenye tunamfuata na anatupatia maendeleo. Lakini leo injili jinsi vile inahubiriwa, kwa sababu mmesoma, mnaongea Kiingereza, kwa sababu mko na uwezo, mko na pesa, sio shida. Kama pesa zingekuwa zinamwamsha mtu, basi Raila angeamshwa, angekufa, akaenda paka kule India, lakini hayumo duniani. Kanisa, tafadhali, wachungaji mnaohubiri habari ya Yesu Kristo kurudi, tusiogope, tubaki katika msimamo. Hilo gereza ukikamatwa kuwekwa gerezani kwa sababu ya injili ni vizuri kuliko ukamatwa kuwekwa gerezani kwa sababu ya wewe ati mwizi, umepatikana mke wa mtu, umepatikana umeiba, umepatikana sijui umefanya nini, sio sawa. Lakini tusimame katika msimamo, tuambie kanisa ukweli, tusiogope na tusitishwe na serikali za dunia. Hata kama ni kufunga mitandao zetu, acha wafunge, lakini tusimame katika msimamo, tubaki katika ule msimamo. Kufikia wakati wafunge, tutakuwa tumekomboa hata tu watu watatu, hata tu watu wanne wamepata kujua kweli na waende katika ufalme wa milele, kwa sababu duniani sio kwetu, vyote tunafanya duniani ni vya hapa. Na ni kwa nini serikali mnataka kuangamisha watu, watu wakose kuona ufalme wa milele? Vitu vingi mnavyofanya Biblia inapinga. Nyinyi mnakuja mnataka sisi tupinge Biblia. Kweli mimi nitakuwa namfuata Yesu Kristo katika roho na kweli? Kuna mambo yale ambayo Biblia imesema, na mambo hayo tunapotazama serikali naye inakuja inaunga mkono na Biblia naye imekataa. Alafu mimi niunge mkono president, nikatae kumuunga mkono Yesu Kristo? La hasha. Petro alikufa vikali sana, kuchomwa na mafuta. Yakobo anauawa, Paulo na Sila wanatupwa gerezani kwa sababu ya injili ya Yesu. Daniel anatupwa katika tanuru la moto. Daniel anatupwa katika tanuru la tundu la simba. Tunamwona Yusufu anakataliwa na familia. Tunamwona Ayubu magonjwa yanampiga mpaka inatakana akubali amwache Mungu. No. Tunamwona Nuhu anajenga safina, watu hawamsikii Nuhu. Itakuwa namna gani? Wakati tumefika kizazi hiki, msipokuwa makini, mnaenda kuingishwa kwa ufalme wenye mtadhani kwamba mnamwabudu Yesu na kumbe Yesu yuko mahali pale. Kwa hivyo jueni ya kwamba ni sauti ya mtu iliaye nyikani. Tubuni, tengenezeni njia ya Kristo Yesu. Yesu anarudi kwa ajili ya kanisa lake. Ole wake usikie hii sauti na uzidi kupuuza, kwa sababu unamjua huyo mchungaji, kwa sababu no, ulimjua wakati ule ulikuwa unamjua. Sasa hivi ni kiumbe kipya anayeleta habari mpya, habari ya ufalme wa milele. Hakuna michezo hapa, hakuna msarakasa hapa. Hapa ni kuprepare kanisa, kuliandaa kanisa. Nyinyi wenye mizaha, endeleeni kuwa na mizaha, lakini siku zinahesabika. Kufunga na kufungua utajipata hauko duniani. Lakini nazidi kuliandaa kanisa lile lenye liko na ufahamu.
Kwa hivyo hakuna siku nitaunga mkono serikali za dunia. Hakuna siku hata moja. Tubaki katika msimamo, tubaki katika injili, tubaki katika ukweli. Tuombee hiyo government, tuiombee wale wenye hapo kwa government kuna wale wako ndani wanamuogopa Yesu Kristo vilivyo, wanatii sheria ya Yesu Kristo vilivyo. Huwezi kaa kwa serikali ya Kenya na ukose kufata vile katiba inasema, utatupwa nje. Mimi nikae kwa Yesu Kristo nikose kufata vile Biblia inasema, nifuate vile serikali inasema, siwezi fuata. Kwa hivyo mahali pe tumefika pale ni wakati wa kuliandaa kanisa, ni wakati wa kujiprepare, ni wakati wa kumlia Mungu. Mungu akuje asimame pamoja na kanisa kote kote duniani. Mahali popote unapata hii sauti, mahali popote unanisikiza, jiandae kwa ajili ya Kristo kurudi. Maana maovu mengi nakuja kutendeka pale mbele, mambo mengi nakuja kufanyika pale mbele. Ndio sasa imepitiwa sheria kwamba ukipatikana unafundisha mafundisho ati yenye ni mafundisho mabaya, unakamatwa unawekwa gerezani. Mafundisho mabaya kama nini? Kuambia watu ya kwamba hiki na hiki msifanye. Serikali ina support, fanyeni. Serikali ina support, usharati uendelee katika ulimwengu.